Baba, nipe kadi yako ya benki nikatoe hela, nataka nikafanye shopping.
Chukua hii hapa, toa kiasi chochote unachotaka.
Baba, na mimi.
Sawa.
Baba anatupenda sana, amekuwa akitujali muda wote na kutimiza majukumu yake kwa wakati sahihi.
Najivunia sana baba yangu.
Unarudi lini Marekani kusoma? Halafu kaka yangu, mbona hupendi kula wemvi kweli?
Hapana, sina njaa hapa, nakupa kampani wewe.
Jamani braza, ukiondoka kusoma nakumisi sana, nitamwambia baba na mimi nije nisome Marekani.
Si nilikwambia kipindi kile ulikataa?
Nilitaka nikae jirani na wazazi.
Unasema sana wewe.
Jamani kaka, kawaida tu haya, kazana kula sasa, tuondoke.
Ni sawa tu na wewe, kazana kula.
Kwa hiyo ukimaliza masomo unataka uje ufanye kazi kwenye kampuni anayofanya kazi baba?
I'm not sure but I like to be engineering.
Vipi matembezi yenu mumeyaonaje?
Safi tu, tumeenjoy sana.
Dad, next week I think I go back school in Asia. Wow, it's so nice, my son.
Wow, glad to hear that. Proudly of you, my son.
Thank you, my mommy.
Naomba nikapumzike kidogo. Good night, everyone.
Same to you.
Oh,
no. Visit. And remember that trip, the kids growing up so fast. The memories we made.
Kwa majina naitwa Afande John, kichungwa mizafa kwenye kampuni Mzee Nyagawa. Kuna nini tena, mbona sielewi? Maelezo zaidi kituoni. Hapana, mimi si mwizi.
Namjua mume wangu hawezi kufanya hivi. Sasa itakuwaje jamani?
Itabidi tutafute mwanasheria haraka. Yaani hapa imekuwa matatizo juu ya matatizo.
Itabidi tumwite daktari aje haraka amwangalie mama.
Hana shida yoyote, ni presha tu ilipanda.
Mwacheni mume wangu jamani, kwani kuna nini?
Anatuhumiwa kwa ubadhirifu wa fedha za kampuni.
Jamani, baba yangu, tafadhali, hili si sawa.
Hatuna chagua, lazima aende. Watoto wangu nitarudi nao John.
Sitaki. Isasa kuache wanangu. Chango.
Baba yangu jamani.
Magari yanaondolewa, nyumba inataifishwa, akaunti zote zinafungwa ndani ya siku moja.
Kuanzia leo nyumba isiyo mali yenu, magari yote sio mali yenu na akaunti zenu zote tapelelezi ukamilike.
Jamani, sasa tutaishije?
Unaniuliza mimi utaishije? Mume wako alivyokuwa ameiba hela kwenye kampuni hakujaliza tutaishije? Salat.
Namjua mume wangu hawezi kufanya ile kazi. Kweli nimeamini unaweza ukalala maskini ukaamuka tajiri na ukalala tajiri ukaamuka masikini.
Mama, huna akiba hapa, itabidi tuwapigie simu rafiki wa baba yenu watusaidie, na ndugu tuliokuwa tunawasaidia ndio muda wa kutusaidia. Ni kweli mama.
Ni kweli mama.
Eh.
Rafiki wa mume wangu nisaidie taratibu.
Pole sana, Mungu atawasaidia. Hatuna hela sasa. Ndugu yangu nisaidia. Watoto wangu kama mnavyoona, hakuna hata mmoja anayetoa msaada. Itabidi tutafute kazi. Sawa wanangu?
Sawa.
Siamini kama nilikuwa mke wa tajiri mkubwa saa hizi na mimi nafanya kibaru ili tusife njaa. Fua vizuri, zisipotakata sikulipi. Sawa boss.
Mikono inaniuma sasa, sikuzoea kufanya kazi ngumu. Mungu msaidia mneswangu aende kesi turudi kwenye maisha yetu. Malipo yako ndiyo haya. Muone ningi beni chochote.
Sijui itakuwaje kuhusu familia yangu, wamechukua kila kitu, hawana pa kwenda. Mungu awatangulie kesi ya kuzingiziwa. Hapa inatakiwa mwanasheria asimamie vizuri ili aliyeiba hela kwenye kampuni akamatwe na tumikia adhabu ambayo sio yangu. Hali hii inaniumiza sana, sijui hatima yake ni nini. Maskini Joni wangu alitakiwa arudi shule Marekani, sijui anapitia nini kwa sasa.